Baba yetu Mwenyezi Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tuko mbele zako Bwana siku ya leo, nasi Bwana tunatoa shukrani zetu, na Mungu wetu tunasema unastahili, unastahili ibada, unastahili heshima yote na utukufu na sifa, kwa sababu wewe ni muumba wa mbingu na nchi. Nasi Bwana tuna sehemu ndani yako, tulikuwa ndani yako kabla ya misingi ya ulimwengu, umetufahamisha hivyo kupitia neno lako. Na Mungu wetu, tuko hapa ili kila mmoja aweze kuthibitisha jambo hilo kwa kufanyika neno na kumdhihirisha Bwana Yesu Kristo katika kizazi hiki, kwa sababu hekima yako huwa inamweka mwaminio katika kizazi chake ili aweze kuwa shahidi wa Bwana Yesu Kristo wakati huo. Ndiyo sababu ujumbe unasema hujawahi kosa kuwa na mashahidi wakati wowote. Nasi ni mashahidi wako wakati huu wa mwisho Bwana. Naomba utusaidie kupitia neno lako Bwana kuimarika, na kila mmoja afikie kimo cha Yesu Kristo. Mungu wetu afikie kimo cha ukamilifu, akiwa ni punje iliyokomaa na iliyo tayari kupelekwa kwenye ghala. Asante Baba, chunguza maisha yetu, chochote ambacho hakikupendezi, chochote ambacho ni kinyume na neno, ni kinyume na haki, ninaomba ukiondoe kwa jina la Yesu Kristo. Takase kila mmoja moyo wake, mawazo yake Bwana, tuweze kuwa ni watu safi. Pokea sifa na shukurani, uwe nasi Bwana kwenye ibada, na Mungu wetu utembee miongoni mwetu, useme na kila mmoja wetu, na utimize yale Bwana yanahitajika leo hii. Mwisho wa mambo yote, sifa na utukufu ni zako. Naomba kwa ajili ya wale ambao wanateseka katika mwili, uweze kuwagusa Bwana na kuondoa maradhi. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Wakorintho wa pili na mlango wa kwanza. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza. Tusome mstari wa 21 na mstari wa 22. Biblia inasema, basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Baada ya kusoma maandiko hayo, ninaendelea kuongea juu ya Roho Mtakatifu. Sijui kama leo ni sehemu ya 4 ama ni ya ngapi, lakini chini ya hii sehemu ya 4 ama katika hii sehemu ya 4 ningetaka kuongea juu ya Roho Mtakatifu na niseme kuthibitisha agano. Kwa hiyo ningetaka kuongea juu ya Roho Mtakatifu ambaye huthibitisha agano baina yetu na Mungu. To establish, kuthibitisha agano baina yetu na Mungu. Jambo la kwanza, tunajua agano ni makubaliano baina ya pande mbili. Pande hizi mbili kuna mambo wanaafikiana, wanakubaliana, utafanya hivi na hutakiuka hapa na hutakosa kutimiza hapa, na yule mwingine hivyo hivyo, na utatimiza hili na utatimiza hili na hutakiuka hapa na hutaenda kando na mkataba. Ni mambo ambayo pande mbili, inaweza kuwa ni watu wawili, inaweza kuwa ni makundi mawili ya watu wanaafikiana. Naona hata mataifa huwa yanaweka mikataba, maafikiano baina yao ya kwamba tutawauzia hiki kwa bei hii, mtanunua kwa bei hii, mkataba huu utaenda miaka hii. Ikiwa kunaweza kuwa na mabadiliko lazima tutoe ilani kwanza. Mambo kama hayo ni maafikiano, na agano ni maafikiano baina ya Mungu na mwanadamu, na kuna mambo yaliyoandikwa pale kwenye mkataba ama kwenye agano, na kila mmoja anafaa kutimiza upande wake. Na kawaida wakati watu wanaweka mkataba ama tuseme wanakuwa na maagano, Ukikiuka mambo yaliyo pale ndani, basi kuna fine ama kuna penalty utalipa ukikiuka yale yaliyo katika mkataba. Lakini sasa tunajua baina yetu na Mungu, Mungu hawezi kukiuka kwa sababu Mungu ni mkamilifu. Binadamu ndiye huwa anakiuka mkataba, anakosa kutimiza, lakini Mungu hawezi kukiuka kwa sababu yeye ni mkamilifu. Kwa hivyo tuweze kuelewa ya kwamba mkataba unaleta pande mbili za pamoja. Kuna mambo wanakubaliana na kila mmoja lazima adumishe, kwa sababu mkataba unafunga watu. Mnafungwa na ule mkataba ya kwamba yale yameandikwa pale ni lazima uweze kuyatii, kuyatimiza, kuishi kwayo. Huo ndio mkataba, hayo ndio maagano. Ukiwa na maagano lazima tuweze kudumisha. Na hapa tunajua hivi, agano hili ambalo tunaongea juu yake ni Mungu anatengeneza. Yeye ndiye anatengeneza agano hili. Na tukichukua Biblia hii kwa mfano, tunajua ya kwamba kuna kile tunaita agano la kale na kuna agano jipya. Mambo haya yote ni Mwenyezi Mungu alileta, na kila mmoja ni lazima liweze kuthibitishwa ama kuimarishwa ili liweze kuwa halali na liweze kuwa ni msaada kwa wale ambao Mungu amelenga. Mungu anatengeneza agano na anaweka ahadi zake mle ndani. Sisi ndio tunapokea ahadi za Mwenyezi Mungu. Mungu anaweka agano nasi, na hilo agano limejaa ahadi, nasi tunafaidi kwa sababu ni sisi tunapokea ahadi hizo. Lakini pia nasi lazima tumpatie Mungu uaminifu wetu. Tunapatia Mungu uaminifu wetu, tunamtii Mungu, tunamwabudu Mungu. Kila mmoja ana sehemu ya kutimiza, nasi tunapokea ahadi ambazo Mungu ameweka katika lile agano. Tunaweza kuona mifano ya maagano baina ya Mungu na wanadamu kupitia nyakati. Kwa mfano, tunajua Mungu alikuwa na agano na Adamu, msile kutoka kwa ule mti. Walifaa kutimiza jambo hilo, lakini wakati walikosa kutimiza jambo hilo, wakapoteza haki ya kuingia katika ule mti, wakapoteza haki hiyo na wakaingia katika mauti, wakaingia katika mateso kwa sababu hawakudumisha agano. Walifaa kudumisha agano ili waendelee kuwa na mamlaka, waendelee kuwa na uzima, waendelee kuwa na afya. Walifaa kudumisha agano baina yao na Mungu. Mungu aliweka mkataba pia na Nuhu, akaweka upinde pale juu kusema ya kwamba hataangamiza dunia tena akitumia maji, na Mungu amedumisha ule mkataba ama lile agano mpaka siku ya leo. Tunaweza kwenda tukiangalia namna hiyo, tuweze kuona mtu kama Ibrahimu alikuwa na maagano na Mungu. Unaona, alikuwa na maagano na Mungu. Kuna mahali ambapo Mungu alimwambia atoe sadaka za wanyama, zikapangwa pande mbili na nuru ikapitia pale katikati. Ilikuwa ni agano baina ya Mungu na Ibrahimu, kwa sababu kuna mahali Mungu aliongea mambo kama matatu na Ibrahimu. Kuna mahali aliambiwa mataifa yote watabarikiwa kwa sababu yako alipoitwa. Kuna mahali pengine aliambiwa juu ya uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni. Kuna mahali pengine aliambiwa uzao wake wa kimwili watairithi nchi ya Israeli. Yalikuwa ni maagano, na katika hayo maagano Mungu anamwambia fanya jambo fulani. Wakati alitoa sadaka za wanyama, nuru ilipitia pale katikati kuthibitisha agano hilo. Wakati huo mwingine akaambiwa ya kwamba atahiriwe na awe akitahiri uzao wake, wale watoto wote wa kiume wanatahiriwa, ikiwa ni alama ya kuonesha agano baina yao na Mwenyezi Mungu, kuthibitisha lile agano. Hata wakati Musa alikuja baadaye, ule usiku ambao wana wa Israeli walitoka Misri, Musa akaja akawaambia wachinje mnyama mwana kondoo na damu wapake kule kwenye mimo ya milango yao. Ilikuwa ni agano baina yao na Mungu ya kwamba watimize upande wao. Wakitimiza upande wao na waweke damu pale, naye Mungu atatimiza upande wake, atawaepusha na mauti. Ni maagano. Na wale ambao walikosa kufanya hivyo, wana wa Misri, tunajua kilio kilitanda katika nchi yote Maana katika kila nyumba, kutoka tajiri mpaka maskini, mzaliwa wa kwanza alikufa. Mzaliwa wa kwanza alikufa katika wanadamu na katika wanyama. Baadaye Musa akaja na Torati kutoka mlima Sinai. Na wakati ambapo alikuja na hiyo Torati na akaisoma, baadaye kile kitabu Biblia inasema alinyunyizia damu kuonesha kwamba agano sasa limethibitishwa, limeimarishwa, limesimamishwa ili liweze kufanya kazi. Tunaweza kwenda tukiona mambo kama hayo. Lazima agano liweze kuthibitishwa. Lisipothibitishwa haliwezi kuwa na maana. Lazima pawe na kitu ambacho kitafanya hilo agano kuweza kuwa hai, kuthibitika, kuweza kuwa imara na liweze kufanya kazi pande zote mbili. Na hivyo ndivyo ilivyo ya kwamba ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wakati unaona kwa mfano Ibrahimu akiwa na maagano na Mungu, Mungu alikuwa anakuja na analeta ishara fulani kuthibitisha agano baina yake na Ibrahimu, kuonesha kwa hakika lazima Mungu atatimiza jambo hilo. Nawe ni kama hivi, ukiwa upande huu kama mwaminio, kazi yako ni kutii na kuamini kile Mungu amesema. Kila mmoja ana sehemu yake ya kutimiza. Mungu anatoa ahadi, nawe unaamini na unatii kile Mungu amesema, na Mungu anatia muhuri jambo hilo, na ndipo sasa hilo jambo linathibitishwa. Kwa hivyo agano linafunga pande zote mbili. Agano linafunga pande zote mbili, na hapa kuna agano jipya, kwa sababu hayo mambo nimetaja kadha wa kadha pale ni katika agano la kale. Hapa tuna agano jipya. Na katika agano jipya tunajua ili tuweze kuwa na agano jipya ni kwa sababu Bwana Yesu Kristo alikuja, akafa, akatoa uhai wake ili tuweze kuwa na agano jipya. Ndio maana wakati walipata kuwa na meza ya Bwana ule usiku alisalitiwa, wakati aliinua mkate alisema ni mwili wake, wakati aliinua divai na akaombea, alisema ya kwamba ni damu yake ambayo imemwagwa kwa ajili ya watu wengi. Haikuwa imemwagwa, kwa hivyo anaongea kinabii hapo, lakini itamwagwa kwa ajili ya watu wengi, na anasema ya kwamba ya agano jipya. Kwa sababu najua tena ukisoma Waebrania 9, agano linakuwa na maana wakati mwenye kulifanya anakufa. Yesu Kristo ndiye anakuja na agano jipya, lakini mauti yake yalifanya lile agano liweze kuimarika. Liweze kuimarika, lakini lazima kuwe na ishara ambayo itakuja ya kuthibitisha agano hilo baina yake na watu wake. Lazima pawe na jambo kama hilo. Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo akatoa uhai wake, na alipotoa uhai wake inamaanisha kwamba amemwaga damu yake ili aweze kukomboa binadamu. Na katika kukomboa binadamu aweze kurejesha kila kitu ambacho mwanadamu alipoteza katika kule kuanguka. Yesu anakomboa kikamilifu. Ndio maana wakati alikuwa anakufa pale msalabani alisema yote yamekwisha. Ni kusema amelipa gharama yote, hakuna mtu anaweza kuongezea chochote pale, amelipa gharama yote. Na hiyo sadaka ilikuwa ya kutolewa mara moja ya kutosha, sio kama wale wanyama ambao walikuwa katika Agano la Kale. Wanyama hawa ambao walikuwa katika Agano la Kale walikuwa wanatolewa kila wakati, kwa sababu damu ya mnyama haiwezi kufanya mtu aweze kuwa mkamilifu. Na hata damu ya mnyama haiwezi kutakasa mtu, kwa sababu uhai wa mnyama hauwezi kurudia mwanadamu. Ndio maana kule Misri, ili waoneshe Mungu ya kwamba wametii amri za Mwenyezi Mungu, ilibidi wapake damu kwenye mlango, kwa sababu ule uhai haungerudi ndani ukae ndani yao, ili Mungu akiwaangalia aone wana uhai wa mwanakondoo. Kwa hiyo walipaka damu pale, na hiyo damu ni alama ya uhai, kwa sababu uhai uko katika damu. Ndio sababu unasikia maandiko yakisema usile nyama zikiwa na damu, kwa sababu uhai uko katika damu. Lakini uhai wa Yesu Kristo ni tofauti, ama damu yake ilikuwa inabeba uzima wa milele ambao unaweza kurudia, unarudia yule mwabudu. Sasa Biblia inasema hivi, wale watu wa Agano la Kale, wale watu wa Agano la Kale wakati wanaleta mnyama wa sadaka kwa sababu ya hatia zao, Na wakati mnyama anauawa, wanashika kichwa kuonesha ya kwamba wamekubali ya kwamba yule mnyama anachukua nafasi yao katika mauti. Ni wao walistahili adhabu, lakini sasa Mungu akawapa mnyama aweze kusimama badala yao. Biblia inasema ya kwamba, na nabii ameongea hilo jambo katika sehemu nyingi, hao watu wakija, wakati wanarudi walikuwa wamefanya hatia na ndio sababu wakaleta mnyama, na sasa wametoa sadaka. Lakini anasema hivi, wakati wanarudi ile hamu ya kufanya lile jambo haikuondolewa na ile sadaka ya mnyama. Wanarudi wakiwa na hiyo hamu ya kutenda dhambi tena, kwa sababu damu ya wanyama haiwezi kuondoa dhambi. Paulo anasema katika Waebrania 10 ya kwamba ni dhahiri ya kwamba damu ya mafahali na mbuzi haiwezi kuondoa dhambi. Na ndio sababu tulikuwa na haja ya kuwa na Agano Jipya ambalo linaondoa dhambi mara moja ya kutosha. Na kwa hivyo wakati ambapo dhambi zinaondolewa katika Agano Jipya, mwaminio hana hamu ya kutenda dhambi tena. Lakini katika Agano la Kale analeta mnyama, wanaua mnyama, lakini akirudi nyumbani ile hamu ya kufanya dhambi ingalipo. Maana ule uhai wa mnyama hauna uwezo wa kuja kwa mwanadamu na kumtakasa, haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana tuna Agano Jipya. Bwana Yesu Kristo akaja na tunajua ni Mungu katika mwili na yeye ndiye mwenye hili agano. Ningetaka tusome yale maandiko huwa tunasoma wakati mwingine wakati wa meza ya Bwana katika Mathayo 26. Ningetaka tusome hapo. Mathayo 26 na tuanzie mstari wa 26. Wakati Yesu Kristo alishiriki meza ya Bwana pamoja na wanafunzi wake, ili kutoka hapo aweze kushikwa na ule umati ulioletwa na Judas. Nakumbuka Judas alikuwa hapo katika meza ya Bwana akiwa ni msaliti, akiwa amejificha miongoni mwao, akiwa mwaminiwa kujifanya. Yesu anasema hivi katika Mathayo 26 mstari wa 26, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Kumega ni kukatakata vipande. Akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu, kwa sababu unasimamia mwili wake ambao utakuja kuteswa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Lakini si kama Katoliki ambao wanasema wakati wanashiriki ile hostia, ile sakramenti yao, ile wafa, wanasema ya kwamba kuna muujiza huo unafanyika, hicho kipande kinafanyika na kuwa mwili wa Yesu Kristo halisi. Hatuamini upagani kama huo. Wakati unashiriki meza ya Bwana, kile kipande cha mkate sio mwili wa Yesu Kristo. Ni kitu cha kusimamia mwili wa Yesu Kristo, wala si mwili wa Yesu Kristo. Ile ni ngano, hata sisi tunajua hivyo. Lakini unasimamia mwili wa Yesu Kristo, inasimamia mwili wa Yesu Kristo. Akakitoa kikombe, kikombe kilikuwa na divai ambayo ni divai imetokana na mizabibu na zabibu zenyewe. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu. Wala pia hatusemi kama Wakatoliki ambao wanasema hiyo divai inafanyika damu halisi ya Yesu Kristo. Divai siyo damu ya Yesu Kristo, inasimamia damu ya Yesu Kristo. Lakini tuendelee kidogo. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, damu ya agano, the blood of the New Testament. Testament ni sawa na covenant, damu ya agano ya kuthibitisha agano jipya. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu ya agano, the blood of the New Testament. Unaona, wakati anamwaga damu yake ilikuwa ni kuimarisha, kusimamisha na kuthibitisha agano jipya. Nasi tunajua sasa si kama agano la kale, mahali ambapo Mungu alihitaji kuona wekundu wa damu pale, si kama agano la kale. Sasa hapa tunajua kile Mungu anahitaji kuona Ni ule uhai ulioachiliwa na ile damu. Wakati damu ya Yesu Kristo ilimwagika, nabii anasema seli ya damu ikavunjika, iliachilia uhai. Na ule uhai ndio unaitwa Roho Mtakatifu. Ni kusema ukiwa na Roho Mtakatifu katika moyo, una damu ya Yesu Kristo. Una damu ya Yesu Kristo. Na baada ya Yesu Kristo kutolewa sadaka na akamwaga damu yake ya kuimarisha agano jipya, na kumbuka tumesema hapo awali, Waebrania 9 inasema agano linapata nguvu mwenye kulifanya akifa. Akifa linapata nguvu, linaanza kufanya kazi. Akiwa hai halina nguvu. Ndio sababu wakati Yesu alikuwa hai, wanafunzi wake hawakuwa wamezaliwa mara ya pili. Na anawaambia vizuri sana, ni heri niondoke ili Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani yenu. Na kabla ya kuondoka lazima angekufa ili aweze kuimarisha lile agano. Akisha kuimarisha agano hilo liweze kuwa na nguvu, sasa uhai wake unaweza kuingia ndani yao, kuwasaidia kurithi yaliyoandikwa ndani ya lile agano, kuwasaidia kurithi. Na hiyo inakafanyika kutoka siku ya Pentecost na kuendelea, walipojazwa kwa Roho Mtakatifu. Lakini wakati alikuwa pamoja nao, hata unaweza kusoma Biblia, kwa mfano Mathayo 10, mara kwa mara alikuwa anawapatia nguvu kubwa sana, waende waponye wagonjwa, wafufue wafu, watakase wenye ukoma, na hawajazaliwa mara ya pili, hawajaingia katika agano, lakini wanapatiwa nguvu upande ule wa msalaba waweze kufanya mambo hayo wakiwa katika utu wa kale, maana hawajazaliwa mara ya pili. Na kwa sababu nabii ametuambia wakati mtu hajajazwa na Roho Mtakatifu kuna mzizi wa dhambi, kuna nyoka katika moyo wake. Walikuwa wanafanya mambo haya yote na miujiza, kutakasa wenye ukoma, kuponya wagonjwa, wakiwa na nyoka ndani yao. Nafikiri tunaweza kuona jambo hilo. Na Judas alikuwa pale. Kuna watu wanataka kufanya mambo makuu sana, na wanaenda wanafunga milimani, wanaomba waweze kupata upako mkuu. Na mara nyingine wanapata. Na wanapata ule upako, hawajazaliwa mara ya pili, hawajageuzwa katika utu wa kwanza, lakini nia yao kubwa sana ni kuweza kuonesha ishara na maajabu ili waweze kupata jina. Kwa sababu mtu akitafuta nguvu za kufanya miujiza na ishara na maajabu, wala hatamani kuzaliwa mara nyingine, nia yake si sahihi. The motive is wrong. Kwa sababu anataka apate nguvu ili aweze kuwa na sifa na jina miongoni mwa watu, na aweze labda kujitajirisha akitumia nguvu za kiroho. Maana jambo la kwanza la mwaminio na shauku ya kwanza ya mwaminio ni aweze kuwa sawa na Mungu, aweze kuzaliwa mara nyingine. Baadaye Mungu akipendezwa kumtumia hapa na pale na pale, huo ni uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Lakini mtu akitafuta nguvu za kiroho lakini hana hamu ya kuzaliwa mara ya pili, nia yake sio sahihi. Sio sahihi. Na kuna watu wengi wanatembea namna hiyo katika mapenzi ya kuruhusiwa. Mapenzi ya kuruhusiwa, wanatembea namna hiyo, lakini hawajazaliwa mara ya pili, wala hawana hamu ya kuzaliwa mara ya pili. Mahali ambapo nafsi inaweza kugeuzwa, mahali ambapo neno la kizazi hiki linafanywa hai ndani ya mioyo yao. Hawana ile shauku, lakini wangetaka ishara na miujiza kama Balaam. Wapentekoste wamekuwa hivyo Walaodikia. Ni watu wa kupata mvua, lakini Mungu hajaguza moyo wao. Hawajazaliwa mara ya pili. They are wild people, ni kama Ishmael. Pamoja na hiyo miujiza na ishara, ni watu wakatili. Lakini hapa tunaona Yesu amemwaga damu. Na baada ya kumwaga damu akafuka kuonesha kwamba ameshinda mauti. Sasa hilo linathibitisha agano jipya, kwa sababu Biblia inasema katika Waebrania, agano linaimarishwa na kifo cha yule mwenye kulifanya. Na yeye ndiye mwenye agano jipya na amekufa ili aweze kuimarisha agano hilo liweze kufanya kazi. Na wakati injili inaletwa kwetu, inaletwa kwetu ituambie juu ya ule upatanisho. Injili maana yake ni habari njema, good news. Ni habari njema. Habari njema gani hizo? Ya kwamba tulikuwa mateka, tulikuwa tumefungwa, tulikuwa katika jela, tulikuwa katika mauti, Lakini kuna mmoja sasa amekuja aweze kumaliza mambo hayo. Amemwaga damu yake. Na baada ya kumwaga damu yake anataka akutoe katika nyumba ya mauti. Na shetani hata hawezi kusema chochote na madai yake yameisha, kwa sababu kile kilikuwa kinahitajika kulipwa uweze kutolewa katika nyumba ile inaitwa ransom. Nasikia ransom? Ulikuwa umetekwa nyara. Najua mtu akitekwa nyara, wale watekaji wanapiga simu kwa familia ya huyu mtu ama marafiki zake. Wanasema tunataka 100,000 ama tuue huyu. Unaona? Inaitwa ransom, eh? Sijui tuseme aje kwa Kiswahili, nimesahau. Pesa zitumwe pale kumkomboa yule atoke kwa mikono ya wauaji. Na sisi tulikuwa chini ya muuaji, shetani. Biblia inasema ni yeye alikuwa na uwezo juu ya mauti. Tulikuwa chini yake. Na sasa Yesu Kristo akaja akalipa gharama, ransom, ili yule muuaji asiwe na madai tena. Tuweze kutoka katika ile nyumba ya mauti, tuweze kurudi kwa uzima wa milele. Unaona, wakati hawa watekaji wanapiga simu kwa familia ya huyu mtu, wanapiga kwa watu wao. Anafaa kuwa saa hiyo na watu wao, lakini ametekwa nyara. Ametekwa nyara, hayuko nyumbani. Sasa wanapiga nyumbani kule ili wale watu wa nyumbani walipe hiyo gharama, arudi nyumbani. Naye Yesu Kristo sisi ni watu wake. Tukaenda tukaingia katika mikono ya adui. Na sasa huyu mtu wa nyumbani lazima afanye jambo ili madai ya mtekaji yafike mwisho. Na Yesu akamwaga damu yake isiyo na hatia. Sasa shetani kutoka hapo hana uwezo tena wa kushikilia pale. Hiyo ndiyo habari njema ya kusema kuna mmoja amelipa gharama uweze kutoka katika nyumba ya mauti, uweze kurudi nyumbani, uweze kurudi katika mtu wa uzima. Hiyo ndiyo injili, habari njema. Mtu amelipa, kuna mtu amelipa gharama. Amelipa gharama, sasa unaweza kurudi katika haki zako. Ni mwana mpotevu akitoka nchi ya mbali. Na alipokuja nyumbani hakukaa tu, kuna mambo alifanyiwa ya kurejeshwa katika nafasi yake. Akarejeshwa kwenye meza mahali wanakula pamoja na baba. Kwa hivyo ningetaka kusema hivi, Agano Jipya limejaa ahadi. Unajua agano kuna mambo mengi sana yameandikwa. Si hapa, hili ni agano baina ya Mungu na mwanadamu. Limejaa ahadi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ahadi ni nyingi sana hapa. Na ni baina yako na Mungu sasa. Lakini sasa ili liweze kudhibitika ya kwamba haya mambo yaliyo hapa Mungu atayatimiza, na wewe nao utakuwa na uwezo wa kutimiza upande wako. Unajua upande wetu ni nini? Ni kuamini vile Mungu amesema. Ni kutii vile Mungu amesema. Lazima tutimize hayo. Kwa mfano Biblia, na nimenukuu mara nyingi jambo hilo. Kwa mfano Biblia inasema katika Matendo 5 na mstari wa 32 ya kwamba Roho Mtakatifu wakati anatolewa ni kipawa kwa wale ambao mwanzo wanamtii Mungu. Si unaona kuna fungu lako la kutimiza. Unamtii Mungu, unaamini neno lake kama vile ambavyo Mungu amelileta, unaamini neno lake. Na kwa sababu ya kuamini neno lake, Mungu anakujaza kwa Roho Mtakatifu. Sasa ningetaka kusema hivi, agano hili jipya limejaa ahadi. Ahadi za watoto wa Mungu. Ahadi za kukurejesha uweze kuwa kama Yesu Kristo kabisa kwa kila njia. Ni ahadi zimewekwa katika neno la Bwana. Limejaa ahadi. Na sisi ndio watu wa kupokea ahadi hizo. Lakini ahadi hizo ili tuweze kujua ya kwamba agano baina yetu na Mwenyezi Mungu limedhibitika. Limekuwa confirmed. Unaona? Lazima litiwe muhuri, eh? Na hapo ndipo tunaongea juu ya Roho Mtakatifu. Wakati tumesoma andiko la ufunguzi hapa, tumesikia maandiko yakisema Mungu ndiye anatuthibitisha pamoja nanyi ndani ya Kristo kwa kutupaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Ule ni ubatizo wa Roho Mtakatifu ndani ya nafsi. Unafanya lile agano kuweza kuwa kitu halali, valid. Unaona? Jambo la kisheria halali na liweze kufanya kazi. Kwa sababu juzi unakumbuka nilisema sio vizuri sisi kama waaminio kufanya window shopping ahadi za Mwenyezi Mungu. Unajua window shopping ni mtu ambaye anatamani kununua kitu lakini hawezi kununua, anapitia sokoni tu akitazama kwa macho. Naangalia, naona kama ningekuwa na pesa ningetaka kununua, ningenunua ile nguo ama kile kifaa pale, lakini sina pesa. So anaangalia tu kwa macho, mwishowe anatoka anaenda nyumbani. Inaitwa window shopping. Naona ananunua kwa macho, lakini si kwa uhalisi. Pitia madirisha, kule kwenye madirisha kando ya maduka, akiangalia bidhaa ambazo zinauzwa, kuna mambo angetaka kununua lakini hana pesa. Na tunaweza kufanya hivyo ahadi za Mwenyezi Mungu. Nasikia Mungu amesema kutakuwa na kanisa kuu. Mungu anasema juu ya imani kamilifu. Anasema juu ya amani ambayo inapita maarifa. Ameongea juu ya jambo lingine hapa na pale na pale. Na haya mambo niko kando ya haya mambo. Ninayatamani sana lakini niko kando yake. Wakati nilikuwa sijaamini ujumbe, nikiwa katika madhehebu, nilikuwa ninaona Yesu Kristo vile alikuwa anajibu Mafarisayo. Nikaona hii ni hekima ya hali ya juu sana. Anaona wakija pale, wanamwekea mtego, lakini anaona ule mtego. Wanamuuliza, unafanya haya mambo kwa mamlaka gani? Anawauliza, na mimi nitawauliza, ubatizo wa Yohana ulitoka kwa watu ama kwa nani? Wanashindwa kujibu. Na nikasema ninatamani kuwa ninaweza, kama ninaweza kuwa nikiongea hivi Yesu alikuwa anaongea. Na hekima kama hii mpaka unaweza kuona mitego ya watu. Lakini nilikuwa ninafanya window shopping. Nilikuwa ninatamani nikiwa kando ya maduka pale. Ninatamani sana hivyo, kweli hilo jambo nilikuwa natamani kuongea hivyo Yesu alikuwa anaongea na hiyo hekima na mambo kama hayo, lakini unajua huwezi ukiwa nje yake. Huwezi. Baadaye nikaja kuona unahitajika kuingia ndani ya Yesu Kristo. Anahitajika kutia muhuri agano ili yale yaliyoandikwa pale uweze kuyarithi. Mungu anaimarisha agano ndani yako wakati anakujaza kwa Roho Mtakatifu. Akikujaza kwa Roho Mtakatifu, agano linakuwa kitu kilicho hai. Na hiyo ni kusema ya kwamba sasa umepata kibali kwa njia rasmi kuanza kurithi yote yaliyoandikwa katika lile agano. Chochote ambacho unaweza kuona pale ni chako. Hebu tusome nukuu mbili za ujumbe kabla ya wakati kwenda sana, ili tuweze kumaliza. Nitasoma jumbe mbili ambazo zinaitwa token ama ishara, lakini si ujumbe mmoja. Nukuu moja iko katika ujumbe mmoja unaitwa ishara na mwingine katika ujumbe mwingine ambao unaitwa ishara pia. Kwa sababu unajua nabii angehubiri ujumbe mmoja katika sehemu tofauti tofauti. Wazo ni moja lakini maneno hayatafanana kabisa. Unaona? Kwa sababu kila kusanyiko kuna mambo maalum wanahitaji. Japo wazo ni moja lakini kila kusanyiko kuna mambo maalum wanahitaji. Sikia hapa, huu ujumbe ni wa mwaka 64, unaitwa ile ishara, mwaka 64, mwezi wa pili tarehe 8, na hapa ni aya 109. Nabii anasema the New Testament means new covenant. Okay, Kiswahili sijui tutasema namna gani, lakini anasema Agano Jipya inamaanisha ni mkataba mpya. Testament ni sawa na covenant. Anasema the blood, the life itself is a token. Anasema hapa ishara ya Agano Jipya si damu kama ile ya Agano la Kale ya wanyama kwa milango na kadhalika, lakini anasema hapa ishara ya kuonesha Agano Jipya sasa limehalalishwa, ni kitu kinafanya kazi, ni uhai wa hiyo damu. Na uhai wa damu tunajua ni Roho Mtakatifu akirejea ndani ya mwaminio. Anasema the life out of the blood is a token. Uhai uliotoka kwenye damu ndio ishara. Remember, in the Old Testament, the actual blood of the lamb had to be applied. Kumbuka katika Agano la Kale, damu halisi ya mwanakondoo wa kawaida lazima ingepakwa ili waoneshe Mungu ya kwamba wametii amri zake, wasipatwe na mauti. Anasema here it is a token of the blood. Hapa anasema ni hapa sasa katika Agano Jipya ni ishara ya damu. It is a life from the blood. Sio damu, ni uhai ambao ulitolewa na ile damu. Damu yenyewe ya Yesu Kristo ilikuwa ni ya kulipa gharama na ikaingia kwenye ardhi na haikuzolewa tena, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kulipa gharama.
Kile tunahitaji ni uhai ulioachiliwa na hiyo damu wakati ilitoka ndani yake. Uhai huo ndio unarejea kwetu, na huyo ndiye anaitwa Roho Mtakatifu, uhai wa damu. Anasema is the life of the blood that is in the person. Ehe, uhai wa damu iliyokuwa ndani yake. Anasema the new token is a new life that comes through Jesus Christ. Anasema ishara mpya siku ya leo ni uhai mpya ambao unatokana na Yesu Kristo. When his blood was shed to sanctify a church and fill it with his presence, that he might manifest his word and his promises to the people. Unaona, wakati damu yake ilimwagika kutakasa kanisa na kulijaza kwa uwepo wake, ili aweze kuthibitisha neno lake na ahadi zake kwa watu wake. Mambo haya yaliyoandikwa katika agano yanakuwa na maana wakati agano linathibitishwa ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu analeta pande zote pamoja. Huyu ni Yesu Kristo hapa, nawe uko hapa. Wakati panakuwa na muhuri wa Roho Mtakatifu ndani yako, sasa tumeletwa pamoja na Yesu Kristo. Kusema Yesu ametoa ahadi nyingi sana katika neno. Kazi yake ni kutimiza ahadi, kazi yako ni kuamini ahadi hizi. Na kwa sababu ametia muhuri agano hili, agano lazima liwe na muhuri. Agano lazima liwe na ishara kuonesha yale yaliyo pale yatadumishwa. Sijui kama tunaona jambo hilo. Ni kama wakati wa harusi, wakati tuna harusi kanisani, mhubiri akimaliza kuhubiri anasema ishara iliweze kuletwa. Ishara ya kuonesha watafanya nini? Watadumisha agano hilo la ndoa. Na wanaleta pete pale. Inaitwa token pia hiyo pete. Kusema hawa watu sasa wamefungwa pamoja katika ndoa. Wamefungwa pamoja katika ndoa. Tukiongea kiroho inachukua Roho Mtakatifu. Wakati unajazwa na Roho Mtakatifu, kumbuka Mungu mwenyewe ni Roho. Na umejazwa kwa Roho Mtakatifu, sasa umeletwa pamoja na Mungu. Umefungamanishwa na Mungu, umekuwa kitu kimoja. Inamaanisha ya kwamba unatoa maisha yako kwa Yesu Kristo na unamtii kwa kila njia, naye ana wajibu wa kukutimizia kila kitu ambacho ameahidi. Mungu ana wajibu wa kutimizia muaminio kila kitu ambacho ameahidi katika neno lake. Na katika ujumbe mwingine ambao unaitwa Nafsi Zilizo Kifungoni Sasa, nabii anasema hii ni partnership, ni ushirikiano na Mungu. Anasema kila mmoja kuna kitu ambacho anatoa. Mungu anatoa roho wake kwako, na wewe unatoa nini? Unatoa nafsi yako. Kila mtu ana kitu cha kuchangia. Mungu analeta roho aingie katika nafsi yako, nawe unampatia nafsi, unampatia nafsi, naye anakupatia roho, mnaingia katika makubaliano. Sasa wewe unapatia Mungu uaminifu wako, your royalty, eh? Unapatia Mungu uaminifu wako wote na utii wako na kila kitu, naye Mwenyezi Mungu anatimiza yale ambayo ameahidi katika lile agano. Sasa Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ni kusema agano baina yako na Mwenyezi Mungu li hai. Li hai, na yale yote yaliyoandikwa pale katika agano, yale yote ambayo Mungu ameahidi ni mali yako. Ndugu dada, wakati unajazwa kwa Roho Mtakatifu, jua ya kwamba hizo ni haki zako. Usiishi kama maskini na Mungu amethibitisha agano. Na unajua hiyo inamaanisha ya kwamba imani yako imepokelewa. Ni kama vile nabii huwa anaongea sehemu kadha wa kadha katika ujumbe. Mtu mmoja anamwambia, shida yako ndugu Branham, unajaribu kurudisha hapa nyakati za kimitume na ziliisha. Kasema hazikuisha. Yule bwana alikuwa mhubiri wa Baptist, akamwambia Ibrahimu aliamini Mungu na hiyo akahesabiwa haki na hiyo ikatosha. Nabii akasema ni kweli, lakini Mungu hakukomea hapo. Alienda hatua mbele, akampatia tohara kuonesha ile imani ya Ibrahimu katika neno la Mungu imepokelewa na Mungu. Lazima Mungu afanye jambo lake la kuonesha ya kwamba amekubali imani yako. Na tukija katika Agano Jipya, wakati unaamini neno la Bwana la majira haya, naye Mungu anapokea imani yako kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na Mungu akikupatia Roho Mtakatifu, basi agano limekuwa hai. Yale yote yaliyoandikwa pale, ahadi hii, ahadi ile, kila ahadi Basi inakuwa kitu halisi ambacho unafaa kujitwalia unavyoendelea katika maisha haya. Ila tu nilikuambia wiki jana, hatupatiwi nchi yote kwa siku moja. Si ni kweli? Lakini nchi, sikia, hatupatiwi nchi yote kwa siku moja, lakini nchi yote utapatiwa. Nchi yote utapatiwa. Hatimaye nchi yote utaipata kwa sababu ni urithi wako, japo si kwa siku moja. Lakini ukiwa na ile ishara ya agano, kuonesha agano liko hai, basi haki hizi zote ni zako. Umewahi kusikia mahali nabii anasema, ndugu, ukiwa mgonjwa na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anasema uponyaji unatakiwa utokane ndani yako, utoke ndani yako. Anasema uponyaji unatakiwa utoke kwa Roho aliye ndani yako. Na nabii anakuambia hivi kwa sababu anajaribu kukuleta mahali ambapo utaelewa haki zako na mahali utaketi ukiwa na mamlaka juu ya yale yanakutesa. Anataka uketi mahali juu ya haya mambo yote uweze kuwa na utawala. Nabii anasema wakati una ugonjwa kwa mfano, anasema hivi, aliye katika nafsi yako wakati umejazwa kwa Roho Mtakatifu, aliye katika nafsi yako ni mkuu kuliko anayetesa mwili wako. Si Roho Mtakatifu ni mkuu kuliko maradhi yoyote ambayo yanatesa mwili wako. Sijui kama unajua, tunatakiwa tufike mahali ambapo hata unanena kufukuza maradhi yaliyo katika mwili wako, na unanena kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, unakemea maradhi ambayo yananyemelea mwili wako. Si nabii anasema ya kwamba ukiwa na ile ishara, shetani akikuletea ugonjwa unamwambia come on, I'm a hold of the token. Unaonesha shetani ishara. Keep off, eh? Weka maradhi yako kando na mimi. Mimi ni mtu aliye na ile ishara. Hizo ni haki zako ndugu. Tusikae hohehahe ama kama kuku ambaye amenyeshewa, na wewe ni mtoto wa Mungu. Na hizi ni haki zako. Amen church. Tusome nukuu ya mwisho ili tuokoe wakati. Nukuu ya mwisho ni ujumbe mwingine ambao unaitwa healing, unaitwa the token, ile ishara. And now you are his. Anasema sasa wewe ni wake, because we have the right to all that he has purchased for us. Tuna haki kwa yale yote ambaye alitununulia. Every promise in the Bible is yours. Kila ahadi katika Biblia ni yako. It belongs to you, ni mali yako. When this token is upon you and God has sealed you. Wakati hii ishara iko juu yako na Mungu amekutia muhuri, mali hii yote ni yako. Now we want to check ourselves just for a moment. Na tunataka kujichunguza kwa dakika moja. When God has given you the true baptism of the Holy Spirit, wakati Mungu amekupatia ubatizo wa kweli wa Roho, then the life of Jesus Christ is within you. Basi uhai wa Yesu Kristo u ndani yako. Now that is true, and every theologian will have to admit that to be. Hiyo ni kweli, na kila mwanatheolojia anafaa kuamini hilo ni kweli ama kubaliana na hilo ni kweli. Yes sir, it's the new birth. Anasema ni kuzaliwa mara ya pili, ubatizo wa Roho Mtakatifu. You are born anew of the Holy Ghost, unazaliwa tena kwa Roho Mtakatifu. And because that God has did this, na kwa sababu ni Mungu amefanya hivi, you know you are not good in yourself, unajua wewe mwenyewe si mzuri, and you accept what God has did. Wewe unakubali kile Mungu amekufanyia, kwa sababu wewe peke yako na mimi huwezi kuwa mzuri. Sisi kuwa wazuri ni Kristo kuingia ndani yetu. Usijaribu kujifanya mzuri, wacha Kristo kufanya mzuri kwa kuleta uzima wake ndani yako. Hata siwezi kujaribu kujifanya mzuri, mimi si mzuri. Unaona? Kristo ndiye anakufanya mzuri wakati analeta uzima wake ndani yako. Alright? Ehe. Then he seals you into his kingdom by the Holy Spirit. Anakutia muhuri, unaingia ndani ya ufalme wake kwa njia ya Roho Mtakatifu. And everything that Jesus purchased and promised you in the Bible is yours. Na kutoka hapo kila kitu ambacho Yesu alinunua na akakuahidi, alikuahidi kwa sababu ni agano. Katika Biblia ni chako. He paid for it. Yesu alilipia. Sikia vile nabii anasema, anataja baadhi ya mambo haya. Anasema healing is mine, he paid for it. Anasema uponyaji ni wangu, alilipia. Healing is yours, he paid for it. Uponyaji ni wako, alilipia. Si ni kweli? Freedom is mine, he paid for it. Ehe, kuwa uhuru ya kwamba yeye, wewe si mfungwa wa shetani tena, uko huru.
Hufungwi na hii dhambi na ile, wewe ni mtu huru. Anasema hilo jambo ni langu na ni lako kwa sababu alilipia. He paid for it. Heaven is mine. Mbingu ni yangu. He paid for it. Mbingu ni yako sister, brother, kwa sababu Mungu alilipia ukaweza kuishi mbinguni. He has paid the price. Amelipa gharama. Everything he purchased belongs to the man that holds the token, and of course the woman. Anasema ya kwamba kila kitu ambacho Yesu alinunua ni cha yule mtu aliye na ile ishara. Ile ishara ndio inafanya agano kuwa hai. Agano limejaa ahadi za Mwenyezi Mungu. Lakini ili niweze kurithi agano hilo, ninahitaji ishara ya kuonesha hilo agano baina ya Mungu nami ni halali, limethibitika. Tunahitaji kuwa na ile ishara. We need to have a seal, confirmation. Unaona? Muhuri kuthibitisha agano ya kwamba haya yote Mungu aliyoandika hapa nitayarithi. Tunahitaji Mungu akuhakikishie jambo hilo. Mungu wakati alimwahidi Ibrahimu ya kwamba uzao wako watarithi pale na yale mambo mengine yote, alimpatia ishara ya tohara kuonesha kwa hakika Mungu atadumisha mambo hayo. Na wakati Roho Mtakatifu anaingia katika nafsi yako ndugu, ni kusema ya kwamba kila kitu ambacho kimeahidiwa katika neno, kila kitu ambacho kimefunuliwa siku ya leo katika ujumbe wa saa, anasema ni mali yako, ni urithi wako, na Mungu hatakosa kutimiza. Hata mambo makuu sana kama kugeuza mwili, atatimiza jambo hilo. Lakini lazima kwanza akuthibitishe katika hili agano, kuonesha yale yote yaliyo ndani ya agano una haki ya kuyarithi. You are accepted on that ground. Na wewe si mtu wa kufanya window shopping, kutamani ahadi za Mungu ukiwa kando kule kama mtu ambaye anapita kando ya maduka. Wewe si mtu aina hiyo, wewe uko ndani unaweza kuchukua. Huko ndani, huko ndani, huko ndani huko, na unaweza kuchukua kila kitu ambacho unahitaji. Na hakuna mtu atakuuliza kwa sababu na chochote ambacho ungetaka kuchukua hapa, tayari kuna mtu amelipa. Sasa wewe ndio unaweza kujilimit ukishindwa kuchukua. Lakini kuna mtu amelipa, chukua kile unataka. Hivyo ndivyo ilivyo na ahadi za Mungu, na agano linakuwa hai, linakuwa ni kitu halisi, unajitwalia yale yote ambayo Mungu ametamka pale. Mungu atusaidie sana. Ningetaka tuombe. Baba, tunatoa shukrani zetu kwa sababu ya ahadi zako, ukamilifu wako Bwana. Ni wewe umetengeneza agano Bwana, na ukatualika ili tuweze kushiriki nawe. Ndio sababu unasema wale watasikia kutoka Laodikia na watoke huko Bwana wakupate pale nje ya Laodikia. Umesema ya kwamba utakula pamoja nao, utatushirikisha mambo yako. Basi na utusaidie kila mmoja wetu. Hatutaki kukaa kama watu walio kwenye baridi, na hali wako na baba yao wa mbinguni anayemiliki kila kitu na ambaye ametoa ahadi zote. Tusaidie kuingia katika hizi ahadi na utujaze kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anafanya agano kuweza kuwa hai na kuweza kufanya kazi. Ninaomba umsaidie kila mmoja wetu, tusaidie kutafakari Bwana, tutembelee kwa njia ya Roho Mtakatifu ili uweze kututhibitisha Bwana katika hili agano ambalo unafanya na biharusi wakati wa mwisho. Tunaona pale Ufunuo 10 umeshuka na upinde, ni kusema ya kwamba ni agano baina yako na watu fulani, na tunajua ni agano baina yako na biharusi wako. Basi na utusaidie Bwana ili tuweze kuingia katika nafasi yetu katika uchumi wa Mungu. Kifanya hivyo, sifa na utukufu ni zako. Kumbuka mahitaji tuliyo nayo hapa, mahitaji ya kila muaminio, uweze kutimiza mahitaji yake, umkirimie ule msaada anaohitaji. Mungu wetu, kwa kufanya hivyo, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa. Tunasema unastahili, tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.